Mwili wa Vivian Richard Urassa mwenye umri wa miaka 29 aliyeuawa na kutupwa kwenye shimo mbali kidogo na makazi ya watu Makulu jijini Dodoma umeagwa katika kanisa la KKKT Cathedral tayari kwa kusafirishwa kuelekea Machame Moshi kwa mazishi. Akizungumza na Ayo TV, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amethibitisha tukio hilo la mauaji na kusema kwamba bado anaendelea na uchunguzi kuhusiana na kifo hicho na kwamba mpaka sasa mtu mmoja anatiliwa mashaka ambaye anafahamika kwa jina la David, na bado anaendelea na mahojiano na kufuatilia vyanzo vingine ili kuhakikisha wanawatia mbaroni wote waliohusika na tukio hilo. Otieno amesema katika ufuatiliaji tukio hilo wamebaini ya kwamba mwili ulionekana kama umevunjwa shingo na upande wake wa uso kama una majeraha na unaonekana ameuawa na watu wasiojulikana na uchunguzi unaendelea kufanyika.
Kimsingi bado tulikuwa tunaendelea na ufuatiliaji wa hili tukio ambalo limejitokeza, ambapo kweli huyu Vivian Richard Urassa na miaka 27, huyu Mchaga ni mkazi wa Kikuyu ambaye alikutwa akiwa ameuawa kwa kuvunjwa shingo na kutupwa kwenye hilo shimo huko maeneo ya mkazi wa watu Makulu huko. Tunaendelea na uchunguzi, lakini mpaka sasa hivi kuna mtu mmoja ambaye tumemtia mbaroni ambaye anafahamika kwa jina la David, ambaye kwenye mawasiliano mara ya mwisho inaonekana baada kuna ndugu yake na huyu marehemu alipomuuliza alisema kwamba waliachana naye kama dakika chache zilizopita. Basi ndio tunafuatilia tukawa na haya alikuwa ameyasema ili tuweze kujua kama ana connection na tukio hili au namna gani. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea ili basi tuweze kujua kama tutafikiaje hatima ya uchunguzi wa tukio hili ambalo limejitokeza la mauaji ya huyu binti Vivian.
Umekutwa ukiwa kwenye mazingira gani?
Mwili jinsi ambavyo mwili ulikutwa inaonekana kama alivunjwa shingo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira yanaona kwenye paji lake la uso kama vile alikuwa na majeraha. Kwa hiyo inaonekana kama ni mazingira ni kwamba kama vile ni kweli inaonekana ameuliwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, lakini mpaka sasa tuna mtu mmoja ambaye anatiliwa mashaka ambaye anajulikana kwa jina la David. Bado tunaendelea na mahojiano, lakini pia na kufuatilia vyanzo vingine ili basi mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni hao watu ambao wamehusika na tukio hili la kutoa maisha ya Vivian.
Okay, sawa. Shukrani sana kamanda.
Asante sana.
Haya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma wasifu wa Vivian Richard Urassa. Mpendwa wetu Vivian au Masho alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1993 mkoani Dodoma. Vivian ni binti wa kwanza kwenye familia ya Dr. Richard Urassa na mkewe Lulu Meshack Sawe. Vivian ana wadogo zake wawili, Vivian na Viola na Nkansami. Vivian alibatizwa tarehe 12 mwezi wa 12 1993 na kupata kipaimara Disemba 2007 KKKT Cathedral au Kanisa Kuu Dodoma. Vivian alianza elimu yake ya awali katika shule ya DCT Dodoma na kumaliza Scholastica Primary School mkoani Kilimanjaro mwaka 2007. Baada ya hapo Vivian aliendelea na elimu ya sekondari O-level na A-level Marian Girls Secondary School mwaka 2008 mpaka 2014. Alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu Ardhi ambapo alihitimu Bachelor's of Science in Real Estate, Finance and Investment mwaka 2018. Kuanzia mwaka 2019, Vivian amekuwa akijishughulisha na ujasiriamali kwenye sekta ya urembo, akizalisha bidhaa za ngozi na kumiliki saluni Dodoma. Vivian alikuwa mpambanaji, alipenda watu na kupendwa na watu wengi wakiwemo familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mpaka umauti wake tarehe 22 mwezi wa 8 2022, Vivian alikuwa muumini wa Kanisa Kuu KKKT Dodoma. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Vivian amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza. Pumzika kwa amani Vivian.
Pole sana, Mungu tie nguvu, na tunaitwa kumtegemea Mungu hata katika haya, hata katika hili Bado Mungu yuko pamoja nasi.
Tumwishie Mungu na tumtumaini Mungu. Ninajua ya kwamba kifo cha dada yetu mpendwa kidogo kina ukakasi kidogo, lakini Mungu wetu ni mwema. Tusiwaze kulipiza kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Tumtumaini Mungu, tumwishie Mungu. Tusipigane kibinadamu familia, tusipigane kibinadamu ndugu jamaa na marafiki. Tumwamini Mungu ambaye yeye anasema ya kwamba yeye atalipiza kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Yeye Bwana anatupigania sisi ili sisi tunyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Tumpe Mungu nafasi, tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu ya kwamba Mungu hawezi kutuacha.